Ni mwanahabari wetu huyo Jamal Hashim akiwa katika taarifa hiyo na akiwa anaeleza sasa kazi imeanza. Unaweza ukamsikia hata yeye mwenyewe anavyozungumza, anaonyesha kabisa kweli kazi imeanza. Kilichotokea pale, tunaona Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alikuwa akipata maelekezo kutoka kwa kamishna mkuu wa TRA ambaye alikuwa akitoa ufafanuzi wa baadhi ya masuala na kujaribu kuamuru wengine wakamatwe ili waweze kusaidia kutoa ushirikiano, kwa maana wamekuwa baadhi yao wakimpotosha kamishna. Lakini kilichozungumzwa baadaye na Balozi Ombeni Sefue ni kwamba rais amemfukuza. Hebu tutazame hali hii ukioanisha na hatua hizi za awali za kuweza kuwawajibisha viongozi wa serikali kufuatia upotevu ama tofauti hizi katika mali za umma, na itakapofikia wakati wa kuweza kuwashika mafisadi, watumiaji ama wauzaji wa madawa ya kulevya na wale wengine ambao kidogo zoezi lenyewe lilivyo, ndipo ambapo maombi hasa Dr. Magufuli anayataka.
Mimi nasema kwamba maana kidogo sasa hivi tunazungumza kama Watanzania, tena sio kama wanataaluma. Na hii inabidi watu waelewe, maana watu wengine wasije wakasema sasa hao labda wamekuwa washabiki wa Rais Magufuli au washabiki wa serikali au nini. Hapa tunazungumza sasa kama Watanzania, kwa sababu ni kama tuko vitani. Siku zote mnapokuwa vitani, unaripoti upande wa nchi yako, huweki yale mambo miiko ya kiuandishi unaiweka pembeni kidogo, au hata kwa namna yoyote inavyowezekana. Sasa pale unakuwa unaripoti mambo ya nchi, na sasa tunazungumza kama nchi. Nasema kwamba haya yanayofanyika kwa hawa vigogo na nini ni mambo yanayojulikana, hakuna kitu kigeni hata kidogo. Nadhani Mheshimiwa Magufuli tu na mwenziwe Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim, haya mambo walikuwa humo humo wanayajua. Sasa ni swala tu kwamba wamepata fursa ya kushughulika nayo, na itakapokuja kwa wale wa ndugu zetu, jamaa zetu wale wanaoumiza taifa hili kwa namna kubwa sana, hawa watu wa mihadarati kama waliozungumza, mimi nasema safari hii hakuna jiwe litakaloshindikana kugeuzwa, kila jiwe litageuzwa, na alimradi Rais ameshazungumza hili jambo kwa kuwathibitishia Watanzania na walimwengu, na kwa kutambua kwamba biashara kama ile ya mihadarati ni ina mtandao mpana lakini unaojulikana. Mimi nasema haya watu watarajie mambo makubwa, mambo makubwa sana, makubwa.
Mkoko, imeandikwa hapa kuhusiana na mbali na hatua hiyo ya kamishna wa TRA, shirika la UDA nalo SAPNA, ambapo TRA imefanya operation maalum ya kukagua wafanyabiashara ambao walikuwa hawalipi kodi na swala la bandari. Yote haya kwa pamoja ukiyatazama
Yanaonyesha kwamba bila shaka hata watendaji wa chini nao wamepata nguvu ya kutekeleza wajibu wao ipasavyo baada ya kuona kwamba wana sapoti kubwa ya viongozi wao, tofauti na miaka, tofauti na ilivyokuwa huko awali. Kwa hiyo nao wameona kwamba kumbe hata sisi tukichukua hatua fulani kuna watu huko juu wanatuunga mkono na wanatupongeza kwa hii tunayofanya, kwa sababu hili ni kwa manufaa ya taifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lengo hili ni kuhakikisha kwamba serikali inapata pesa, inapata makusanyo yake inavyostahili, na sio makusanyo yale yaingie mifukoni kwa watu wachache ambao wanatumia mwanya wa udhaifu wa serikali katika wao kujinufaisha. Kwa hiyo hii kwa kweli ni hatua nzuri sana. Jambo moja ambalo sasa turudi kwenye vyombo vya habari, kama wanahabari inabidi tulifanyie kazi. Tumeona jana hatua zilizochukuliwa na waziri mkuu pamoja na rais. Hatutaki kuishia kwenye kuripoti tu kwamba waziri mkuu kafanya hiki, kamsimamisha huyu kwa sababu ya makontena. Inabidi twende mbali zaidi. Yani yale makontena mpaka leo hakuna ambaye anafahamu kwamba nani miliki yale makontena, yalikuwa yanatoka wapi kwenda wapi, na nani hasa ambao ni wamiliki wa yale makontena 349 sijui 46 ambayo waziri mkuu amechukulia hatua yale jana. Sasa ni wajibu wetu kama wanahabari sasa kwenda huko, na naamini hata mwananchi wa kawaida ana hamu kubwa sana ya kujua ni ya nani.
Ni ya nani?
Bila shaka kuna vigogo wakubwa, na bila shaka wapo watu ndani bila shaka TRA wenyewe ambao ni wahusika, kwa sababu waziri mkuu anasema kwamba bandari wana taarifa zote za yale makontena, lakini TRA taarifa zote za makontena yale hazipo. Yani kwa nini bandari wanazo, TRA hawana? Nini kilifanyika hapa katikati mpaka bandari wawe na taarifa, TRA wao hawana taarifa na yale makontena? Ni wajibu sasa vyombo vya habari Kwenda beyond kile kilichotokea hapo jana yani. Na hapo ndipo ule.